Bongo Trendy TV.
Huu ni mwaka mpya Maimartha Jesse. Tujapiga story since mwaka uliopita na nini, kuna nini, maana mji ni mzito. Miongoni mwa story ambazo ninazo, nafikiri atakuwa na jawabu la kunijibia hili swali ambalo ninalo. Yako mengi ya kupiga naye story Madam Maimartha. Always mimi na deserve kukuamkia bwana. Shikamoo tena again and again.
Marahaba, ujambo?
Alhamdulillah niko poa.
Naam, karibu.
Asante. Umependeza pia, sijazoea kukuona katika vazi kama ile la gauni nini, lakini this time mwaka tumeanza na mambo ya pwani haya.
Ndio mambo haya. Of course sisi ni watoto wa Kitanzania. Inapotokea wakati tumemaliza kazi kama hivi, tunavaa mavazi yetu ya kujiachia. Ya. Karibuni Bongo Trend.
Asante sana. Mji wakati tunaanza mwaka huu kidogo umepoa kimtindo na kashikashi sio mengi kama mwaka uliopita. Unafikiri kwa sababu gani mji umepoa hivi sasa?
Watu wanajipanga hii Januari, watu wanajipanga, watu wako studio, wengine wako machemba wanatengeneza vipindi, watu wanajipanga. And of course 2022 tunaamini ni mwaka ambao utatutendea yale ya ukweli, kwa sababu tumekuwa tukihangaika, tumekuwa tukijituma, so tunataka Mungu atufanyie wepesi vile ambavyo tunajituma, basi tupate na kipato cha zaidi inshallah. Naam.
Sawa, kheri. Mwaka umeanza vizuri, mwaka jana pia uliisha vizuri. Nikikwambia unitajie mastaa watatu ama A-list mastaa watatu ambao kwa mwaka jana walitikisa kweli kweli Tanzania na East Africa kwa ujumla.
Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Hamisa, ICU, of course. There are so many.
Hiyo ni listi. Watu wengi wanadhania mtoto wa kike Hamisa Mobetto pengine alitikisa jiji baada ya kuwa na ukaribu na Rick Ross, masuala ya pale na pale. Ni kweli Hamisa alitikisa jiji kwa muda fulani, watu walisimama na kuweka mabando katika simu zao?
Kuna wakati alisimamisha mji. Mji ulisimama kabisa, Kabisa. Which is nice. Vizuri sana sana. Ifike pahali kila mtu ajue kushinda mechi zake. Na jinsi ya kushinda mechi zako ni kuwa cooperative, ya mwenye juhudi za kutosha na mbunifu. That's it. Na ndicho kitu alichokuwa anakifanya Hamisa, na tumeona pia kwa Wema, tumeona pia kwa Harmonize, tumeona pia kwa Diamond Platnumz, Zuchu, ya Maua she tried na amepata hivyo.
Sawa, tuseme nafasi ya Wema Sepetu imekuja kuzibwa vizuri na mwanadada Hamisa Mobetto.
Nafasi ya Wema inazibwa na Zuchu. Zuchu si ndio yuko na Diamond sasa hivi. Kwa hiyo nafasi yake inazibwa na Zuchu.
Hii kauli kwamba Zuchu yuko na Diamond ina asilimia ngapi ya ukweli kwamba watu wawili wana date?
Ni ukweli na ukweli mzuri, kwa sababu ifike mahali tufurahie yale ambayo yanafanywa na wasanii wakubwa, yanafanywa na wasanii marafiki zetu, tuwafurahie, tuwasapoti. That's it. Yeah, ni couple, it's a new couple, Diamond and Zuchu, which is nice. Na from me ninatarajia mambo mengi makubwa zaidi, na hamu nimuone Diamond uhusiano wake na Zuchu ufike level kama alivyokuwa na Wema. Yani some kind of that. Tunataka tuone ubunifu kwenye nyimbo zao. Washaimba wawili wakipokezana, lakini kipindi kile sisi tulikuwa hatujui kama wana uhusiano. Tunataka wimbo mwingine sasa hivi.
Ni EP yao kabisa.
Ngoja na EP yao.
Interview ambayo alifanyiwa Khadija Kopa ni mamake na msanii Zuchu, na ameweza kusema kwamba kwani ni mtu na kakake, inawezekana katika mahusiano, lakini kuna swali ambalo aliulizwa na watu wengi wanadhani kwamba mama Dangote na Khadija Kopa kuna namna hawapo sawa. Kuna baadhi ya watu wanahisi hivyo na story ambazo tunaweza kuzisikia katika mitandao mbalimbali ya Instagram ya wadaku. Ukweli uko wapi hapa?
Habari zinasemwa na lisemwalo lipo, kama alipo linakuja. Na nikisikia habari hizo, mimi kwa ustaarabu wangu mwenyewe najua wamepishana, itafika mahali kama ni kweli basi wataelewana inshallah. Yeah, lakini kwa mtu kama unataka kuniambiaje kwamba Mama Dangote mkorofi au unataka kumaanishaje? Maana nimemaanisha hivyo mimi wewe ulivyoniuliza.
People they think hivyo kwamba pengine Hawapo sawa, na kuna baadhi ya peji za udaku zinaposti. Ni baadhi ni peji za udaku, ni kama drama fulani ambazo tunaletewa, lakini hatuna uhakika. Kutokana na Maimartha ni daktari mwenyewe wa upasuaji, shida ilipo anaipasua. Anaweza kawa na jibu la huu uvimbe ambao upo tumboni.
Kule bado. Mimi sitaki jamani. Mimi naomba hayo mambo niwaachie wenyewe, lakini mimi naamini kwa ustaarabu ule wa Khadija Kopa na ustaarabu ule wa Mama Dangote, hata kama imetokea wamepishana kidogo, wataelewana. Hey, hii si ndio Dar es Salaam? Hapa ndio Dar ndugu yangu. Ukija na jembe utalima lami. Zuchu kaja na sauti yake, huyo kaondoka na Diamond. Sijui mnanielewa? Which is very nice. Nzuri sana.
Unapokuja mjini sharti upate mwenyeji, na mwenyeji sharti lake pia haujui mji vizuri ili asije kukupoteza. Wakati Zuchu anaanza, kuna watu walimchukulia ni msanii mdogo, pengine hawakuzania angefika katika hizi level. Wakati huo kulikuwa kuna Nandy anafanya wonders, ama Wasama na wengine wengine kibao kina Lina. Lakini sasa hivi Zuchu amekuwa mkubwa. Inawezekana ukubwa wa Zuchu ulimshawishi Diamond kutoka naye ili maintain status ambayo wanayo.
Inawezekana ndio au sio. Kwa hulka ya Zuchu sio binti ambaye utashindwa kuishi naye, hapana. Zuchu ni mpole, mstaarabu, ana hulka fulani ya Kizanzibari kama unavyomuona mama yake, wakarimu. Kwa hiyo yani isingekuwa ngumu sana yani Diamond kumshindwa, na ndio maana wamewezana na kufika kuwa na mahusiano. Ifike pahali Diamond anahitaji msichana ambaye ana viewers wa kutosha, ana watu wa kutosha, kwa sababu tayari na yeye anao. Mara kadhaa tumeona anawanyanyua wanawake, lakini mwisho wa siku hafiki nao kule alikotaka. Mtazame Zari. Zari alitolewa chini mavumbini na Diamond mpaka pale alipofika, lakini mwisho wa siku si unamwona aliko. Na ikifika wakati mwingine hadi anataka kumvimbia kabisa Nasibu. So kwa Zuchu na Diamond, for me it's okay, very okay, na wanaendana, na nadhani Nasibu aliangalia hivyo msichana maviewers yote haya nimwache akaolewe na nani, na ni style ambayo hata mwanamuziki Koffi Olomide anaifanya hivyo, na kuna wakati Koffi Olomide yeye alisema sitaki tena kuwatoa wanamuziki wa kiume kwa sababu ikifika mahali wanaenda wananigeuka. Sasa naona ile tabia Diamond ameenda kuiadapt. Yeah, naona amekwenda kumsimamia Zuchu sana, which is yuko mbeleni tutarajia hata ndoa. Of course, Zuchu ni msichana mwanamuziki wa kike mwenye watu wengi. Ukiingia YouTube ana viewers wengi. Inafika pahali anamtishia mpaka Diamond mwenyewe. Yeah, kuna baadhi ya nyimbo zake zina viewers milioni 50, Diamond viewers milioni 60. So you can have the picture. Diamond ni CEO lakini anakwenda kucompete na. Tuwape nafasi. Yeah, kwanza tuwaage kina Wema. Wema, we love you. Tumkaribishe Zuchu, tumpe nafasi, tuwape time, tuwapokee vizuri. Na kilichobaki hakuna kingine.
Sawa, wanasema kila kitu kinahitaji ukipe muda. Inawezekana hata mahusiano yape muda, muda wa kula upe muda, mtu ataka kuondoka kumpe muda, na mtu akiamua kulipa fadhila pia unampa muda. Hawezi kulipa fadhila kwa siku ya kwanza.
Bongo Trendy TV.